Watuhumiwa hao ni Mhandisi Juma S. Mkela aliyekuwa msimamizi mkuu wa kampuni ya Advanced Construction Limited katika mradi husika, Charles Emmanuel ambaye ni mhandisi wa mafunzo kutoka TANROADS Shinyanga na mhandisi Wilfred K. Guta ambaye ni meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu. Washtakiwa wote walikiri makosa mbele ya mahakama na kutiwa hatiani, ambapo mahakama ilitoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila kosa pamoja na kuwataka washtakiwa kurejesha serikalini kiasi chote cha fedha cha shilingi milioni 29,100,000 kilicholipwa kwa mkandarasi isivyo halali. Watuhumiwa wote watatu walifanikiwa kulipa faini ya jumla shilingi milioni 2,500,000 na kufanikisha kurejesha kiasi cha milioni 10 kati ya milioni 29,100,000 wanazopaswa kurejesha. Aidha, washtakiwa wanaendelea na urejeshaji wa kiasi cha pesa kilichobaki ambacho ni milioni 19,100,000 kama ilivyoamriwa na mahakama. TAKUKURU katika utekelezaji wake wa kawaida wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliweza kufuatilia mradi huu wa ukarabati wa barabara za Isoso mpaka Busiga, Mwabusiga, Kishapu kwenda Mwakipoya na Gimagi hadi Magalata kule wilayani Kishapu zilizokuwa zinafanyiwa kazi na kampuni ya Advanced Construction Limited kupitia mkataba namba AE/092/2022 hadi 2023 /SHI/W/22 wenye thamani ya milioni 206,214,500 chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Katika ufuatiliaji huo, kwa kipande cha barabara ya Isoso kwenda Mwabusiga chenye urefu wa kilomita 3, TAKUKURU ilibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo kutofanyika kwa kazi ya ushindiliaji wa kifusi cha barabara katika ubora na viwango vilivyokusudiwa, huku mkandarasi akiwa ameshalipwa kiasi chote cha fedha kwa mujibu wa mkataba. Tulielekeza meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu kumsimamia mkandarasi ili aweze kufanya marekebisho kwa kurudia ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakufanyiwa kazi, kwa maana mkandarasi hakurudia kushindilia kipande hicho cha barabara kama ilivyopaswa. Baada ya maelekezo ya TAKUKURU kutofanyiwa kazi, uchunguzi wa kina ulianzishwa na kubaini kuwa kazi ambayo mkandarasi alipaswa kuirudia ilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 29,100,000, fedha ambazo tayari alishalipwa mkandarasi. Pia tulibaini kugushiwa kwa nyaraka za matokeo ya vipimo vya ubora wa ushindiliaji zikionyesha kuwa ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara kukidhi viwango vya ubora wa ushindiliaji vilivyohitajika, jambo ambalo halikuwa sahihi. Nyaraka hizo ziligushiwa na mhandisi aliyekuwa mafunzoni ambaye alikuwa ni trainee engineer kule TANROADS Shinyanga, ambaye hakuwa na jukumu hilo. Baada ya uchunguzi kukamilika, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 sehemu ya kwanza jedwali la kwanza la kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2022 pamoja na kosa la kugushi nyaraka kinyume na kifungu cha 335 sehemu D kipengele cha kwanza na 337 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Na sisi TAKUKURU tunapokuwa tukifuatilia miradi tukiona ina mapungufu, tunakaa na mwenye mradi pamoja na anaye implement huo mradi, kwa maana ya mkandarasi aliyepewa hiyo tenda, na tunawashauri kurekebisha kama ambavyo nimesema huko awali tulivyowashauri Kishapu. Na pale ambapo marekebisho hayo hayatafanyika, tunaingia kwenye uchunguzi sasa Na matokeo yake ni kama nilivyowasomea. Kwa hivyo mkakati thabiti kabisa wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga kuhakikisha miradi inakuwa katika ubora na thamani ya fedha ionekane. Ndio maana tunafanya ufuatiliaji miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu, tunaifuatilia bega kwa bega, hatua kwa hatua, ili kugundua kama ni wapi pana mapungufu kwa mujibu wa mkataba, na kama pana mapungufu hapo hapo tunatoa ushauri. Mengi yamekuwa yakifanyiwa kazi, mengi yamekuwa yakirekebishwa, na wachache ambao wamekaidi kurekebisha tunachukua hatua ya kuwachunguza mpaka mahakamani. Mahakama inatoa maamuzi kama ambavyo nimewasomea. Wito. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora. Mwananchi yoyote akiona vitendo vinavyoashiria ubadhirifu wa fedha ya umma atoe taarifa katika ofisi za TAKUKURU. Anaweza kufika ofisi zetu, zipo mtaa wa Uzunguni mkabala na bodi ya pamba. Lakini kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kahama apige simu 0738 150 198, na kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kishapu apige simu nambari 0738 150 199. Lakini pia mwananchi wa Shinyanga anapoona vitendo vya rushwa apige simu ya bure kabisa ambayo ni 113. Simu hii inapatikana kwenye mitandao yote na itapokelewa na malalamiko yake yatashughulikiwa kwa wakati.